Akĩndĩhĩra ũcio Mesia ũcio wakuire nĩ ũndũ wakwa, na nĩwe ũtũraga muoyo tene na tene, na nĩwe tũragoca mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia ihinda rĩrĩ, tondũ mathirĩ mothe nĩ arĩhire. Na nĩkĩo harũrĩ inyuĩ Afarisai na atuanĩri a cira, nũ wamwĩrire mũikare gĩtĩ-inĩ kĩa Elohim mũtuagĩre andũ cira ũrĩa inyuĩ mũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩtua, nĩ gũkorwo atĩ ithuothe tũkaigua mbere ya Mwene Hinya. We ũratuanĩra cira rĩ, itoĩ we ũgekwo atĩa matukũ-inĩ macio, tondũ nĩ ũkorio ũtuanagĩra cira nĩkĩ, nĩ gũkorwo nawe wĩ mũtuĩre cira. Rĩu mbere-inĩ ya Mwene Hinya, rekei twendane, o mũndũ wothe ende mũndũ ũrĩa ũngĩ, na atũre ena wendo ũcio kuma rĩu nginya tene, nĩgetha ndakanatuĩke wa gũtuĩrwo cira. Nĩ gũkorwo Wakorintho wa mbere ithano, wa kerĩ 5 na mũhari wa 17, ũngĩthoma nĩ ũkũigua atĩ mũndũ arĩkia gũtuĩka kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa Mesia, nĩ ariganĩrwo nĩ marĩa matũraga kuo hĩndĩ ya tene, agatuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ, na mũndũ ũcio mwerũ rĩ, nĩwe Mwathani arauga ũhoro wake. Na Mathayo 5 mũhari wa 8 ĩkauga, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Na siku ya ufalme itakuwa ni siku ya furaha, tondũ thirĩ nĩ twarĩhĩirwo, yani ile deni ambayo tungelikuwa naye Yashua alilipa yote. Kwa hivyo msihukumu, usije ukahukumiwa ukidhani kwamba unajua sana kisheria ama unajua sheria sana hukumu wengine, mwisho utahukumiwa hata wewe pia, kwa sababu wewe mwenyewe uliona wengine hawafai, lakini Baba aliona hao ambao unaona hawafai, ndio Baba aliona wanafaa. Ndio maana akasema vizuri, aliyachagua mambo manyonge, Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 26, akawachagua mambo manyonge ama watu walio wanyonge waaibishe wenye nguvu. Na hivi leo ndio tunaona jinsi Baba anavyotenda. Kwa hivyo katika siku hii ya leo usimhukumu mtu yeyote. Yule mtu ambaye Baba amemuita usimuonee. Yule mtu ambaye Baba amemuita usimbague, kwa sababu siku hizi watu wameokoka sana, wanajua sheria sana kiasi kwamba wamekuwa wabaguzi. Hata wale ambao wanastahili kuwa katika nyumba ya Baba, hao kazi yao ni kuwafukuza ili kwamba wapate manufaa yao wenyewe na kuwa na upendeleo na ubaguzi. Hiyo kitu imejaa kwao, na siku ya mwisho watahukumiwa, kwa sababu hata hao pia wanahukumu wanadamu ambao hawana hatia. Ningependa nisomee kitabu cha Mathayo 24 na mstari wake wa 3, kuanzia pale ambapo Masihi alikuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni na wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, wakamuuliza habari ya mwisho na jinsi ya kuja kwake mara ya pili. Naye aliwaelezea kama tutakavyosoma hayo maandiko. Ndugu, tungetaka utusomee hayo maandiko, usome tu kwa sauti alafu tupate kuelewa. Mstari wa 3 nasemaje?
20 mstari wa 3. Inasema hivi. Hata alikuwa kuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nao ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Yeshua akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Masihi, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni msitishwe, maana haya yote hana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa taondoka kupigana taifa lingine, taifa taondoka kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kwa kuwa ushuhuda wa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Basi tunasikia jinsi Masihi alivyosema katika maandiko hayo. Alikuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni na wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha. Naye walipomwendea wakamuuliza kwa faragha, tuambie mambo hayo yatakuwa namna gani na dalili za mwisho na ya kuja kwako mara ya pili. Naye akaanza kuwaelezea mambo haya ambayo tumesikia. Tunasikia kwamba wengi watakuja kwa jina la Masihi wakisema mimi ni Masihi. Wengine watakuja kwa jina la Masihi wakisema mimi ni Masihi. Kwa hivyo kutatokea watu watakaojiita jina hilo, watu watakao sema mimi ndiye Masihi. Ona mahinda maya nĩ tũraigua kũrĩ andũ marauga atĩ nĩ mũrũ wa mũndũ, mambo kama hayo. Na baada ya hiyo tunasikia taifa litaondoka kupigana na taifa, na tunasikia vizuri kwamba kutakuwa na tufani na mgawanyiko wa watu katika Biblia tunasoma, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye Masihi, nao watadanganya wengi. Kwa hivyo udanganyifu utakuwepo. Haya yote hayana budi kutokea. Alafu tunasikia vizuri kwamba nisomea mstari wake wa 7 inasema nini? Mstari wa 7 kuna kii pale inasema nini?
Sababu gani?
Mathayo 24 mstari wa 7.
Kwa maana taifa taondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Taifa litaondoka kupigana taifa. Ndio maana nyakati hizi tunaona taifa linaondoka kupigana lingine. Saizi kuna vita katika dunia, maana hayo yote yamekusudiwa, lakini tunaambiwa hayo ndio mwanzo wa uchungu. Kwa hivyo wakati ambapo taifa linaondoka kupigana lingine, ndio mwanzo wa uchungu ambao tumeambiwa, na tufani upande huu na tufani upande huu, na pia mimomonyoko ya ardhi, na pia tunaambiwa kuhusu wadanganyifu wengi, na wengi watasema mimi ndiye Masihi. Alafu watu watasalitiana, ndugu atamsaliti mwenzake, kila mmoja atamsaliti ndugu yake. Watu wa imani watasalitiana, wengine wakisema huyu hafai, huyu mtu si mwema, huyu mtu hastahili. Na wamekaa naye muda huo wote, miaka mingi katika kanisa, watakuwa wasaliti nao. Kwa sababu ya nini? Maana wakati wa mwisho umefika na hawakujijua kwamba wakati wa mwisho umefika. Na saa hizo inasema vizuri kwamba lakini atakayevumilia hadi mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Kwa maana injili itahubiriwa ya ufalme. Maana yake ni nini? Injili ya ufalme inahubiriwa kwamba ufalme wa Masihi unakuja, ufalme wa Bwana wetu na wa Masihi wake unakuja. Hiyo ndiyo injili ya ufalme itakayohubiriwa, na ndio itaanza kuhubiriwa nyakati hizi, kwa sababu mwisho umefika. Lakini wengi watajikwaa katika hayo maneno na kuona kwamba wamepitwa, kwa sababu hao sio wakustahili kuhubiri hiyo injili. Kuna wale ambao wamewekwa tayari, wale ambao Baba amewahifadhi akiba kwake, hazina yake, wafanye huduma hii. Wewe unaweza fikiri kwamba pengine ni pastor ama pengine ni overseer ama pengine sijui ni mzee, lakini pengine sio hao, lakini ni wale ambao Baba ameinua, wale ambao Baba ametia mafuta wahubiri injili ya ufalme. Ndiyo maana tunaambiwa na atakayevumilia hadi mwisho, huyo ndio na atakayeokoka. Unavumilia nini? Tutavumilia matusi, tutavumilia kusengenywa, tutavumilia kudhihakiwa. Hayo yote tutayavumilia kwa sababu imewekwa muda huo tuwe na uvumilivu katika nyakati za mwisho. Mtu ambaye hatavumilia hana nafasi katika huo ufalme. Mtu ambaye anachukia ndugu yake hana nafasi katika huo ufalme. Mtu ambaye anamsengenya ndugu yake hana nafasi katika huo ufalme. Hatapewa jukumu la kuhubiri hiyo injili, injili ya ufalme hatapewa. Na asigoje, kwa sababu yeye Roho wa neema wa Masihi alimtoka. Sasa kile kimebaki ni roho ya chuki, hiyo haitamsaidia. Na huyo akihubiri chuki, basi anahubiri hazina yake, kwa sababu Mũndũ wothe wĩkaga maũndũ macio nĩ thũmbĩ yake agemagia na maũndũ macio ĩrĩa akaheo. Okorwo waheirwo na thũmbĩ ya kũgemia na njukũ na ũiru na ngũĩ na rũmena, ĩyo nĩyo ũkagaĩrwo, tondũ ĩyo nĩyo yaku. No okorwo waheirwo thũmbĩ kĩrĩa gĩa kwenda, tondũ Mwathani andũ augire akiuga wega atĩ mwendana nĩ mũgatuĩka arutwo akwa. Mathayo chapter 15. Wendo nĩ wohaga maũndũ maingĩ. Angĩkorwo nĩ tũkwenda gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa Mesia, nĩ twendanei, tondũ wendo nĩ umbĩkaga maũndũ maingĩ. Ndũngĩnyarara mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa, ndũngĩmũnyarara ũcio mwĩtĩkĩtie wĩtĩkio ũmwe, ndũngĩmũthũra na kuona atĩrĩrĩ ndagĩrĩire, tondũ korwo mũndũ agĩrĩire ndangĩokire nyũmba ĩyo. Ũcio wĩ nja nĩ ũremetwo nĩ kũmwĩta, no ũyũ wĩ nyũmba nĩ ũramũingata nja, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ wĩna rũmena, na mũndũ wa rũmena ahana Kaini, na ndarĩ hĩndĩ akona muoyo. Na hau nĩho tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ andũ acio nĩ magatuĩka acariti. Mũndũ nĩ akamenaga mũrũ wa nyina ũrĩa metĩkĩtie ũndũ ũmwe na akona ndabatiĩ, akamena mwarĩ wa nyina na agatuĩka wa kũmũcengenya. Ũcio akona atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ ndabatiĩ, we ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ ndabatiĩ rĩ, we nĩwe ũtabatiĩ na ndũramenya, tondũ he roho ũhetwo mũũru na kĩndũ gĩtagwo na Gĩthweri kubagua, ubaguzi katika nyumba ya baba. Watu wamekuwa wabaguzi, wanaona kwamba wao wanastahili sana, pengine una pesa, pengine una jukumu, umetoka pale ambapo wakubwa wako wapo. Sasa wakati unasema hivyo, unaona hivyo, unajiona unastahili, hata wanakuonea you are the first priority. Hiyo kwa baba hakuna. Baba anatumia akina Mikaya, anatumia akina Elia, watu ambao hawakujulikana walitoka wapi. Baba anatumia mitume ambao mitume hawakuwa wamesoma. Matendo ya Mitume chapter 2, chapter 4 hawakuwa wamesoma. Na pia hata Yeshua mwenyewe alisema amepataje elimu huyu hakusoma? Kwa hivyo tunaona kwamba wale ambao baba anatumia ni watu ambao anahitaji kuwatumia. Sasa nyakati za mwisho, wale wasio na roho wa baba, baba hatawapea chochote, kwa sababu watakuwa wasaliti, watakuwa watu ambao ni watu wenye kinyongo katika roho zao. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa siku hizi za mwisho. Watu wanaonea wengine mabaya, watu wana chuki, mwisho watawasaliti. Na ndio huwa narudia kila wakati, mtu akikuuliza habari za ndugu yako, mwambie niulize habari zangu mimi, wacha kuuliza habari za mtu mwingine, kwa sababu hujui shetani anakuja kwa njia gani, ama yeye amekuja kwa mbinu gani, na wewe umeshindwa hata kujituliza kwa sababu huna hekima. Wewe unasema ati kwamba malaika akikuja hapa patapasuka, lakini wakati alikuja kwa Ibrahimu hakukupasuka. Wakati alikuja kwa Manoa hakukupasuka. Ni ishara alifanya. Kwa hivyo hata wakati alikuwa anatokea mitume kwa gerezani hakukupasuka, aliwafungulia. So wakati ambapo sisi tunafukuru roho wa Baba, hatuna sehemu katika huyo roho na hatutapata. Wale tunapewa sehemu hiyo ni wale wenye upendo, kwa sababu mtu ambaye hana chuki, huyo mtu atapokea kuihubiri hiyo injili ya mwisho ya kutangaza kwamba ufalme wa Bwana umekuwa wa Bwana na wa Masihi wake, naye atatawala milele na milele. Ufunuo 11 na mstari wa 15. Yule mtu ambaye ana upendo wa Baba, yule mtu ambaye amepokea kipawa hicho, yule mtu ambaye Baba amemjalia. Na ndio tunaona katika nyakati za mwisho wengi watajikwaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana hicho kipawa. Walipewa tu sheria, wanajua, wakapewa amri, lakini cha ajabu, baada ya kupewa ile amri, baada ya iwapee roho wa neema ama ile sheria, kile iliwapea ni chuki. Wakaanza kuchukiana. Watu ambao wanachukiana hawana sehemu katika ufalme wa Baba. Watu ambao hawapendi wenzao hawana sehemu katika ufalme wa Baba. Watakuwa kama Kaini aliyemchukia ndugu yake Habili. Baada ya kumchukia akahesabiwa yeye ni kama muuaji, na mwisho akawekwa alama, na mwisho wake ataungua kwa sababu alichukia ndugu yake.
Kwa hivyo wakati ambapo tunapewa hili jukumu la kuhubiri habari njema ya ufalme, kila mtu anastahili kuona, je, mimi nina doa katika jambo hili? Kwa sababu watu wengine kile wanafanya ni kuchunguza mambo ambayo hawastahili kuwa nayo ama kuyachunguza, na hapo ndio Baba anawakasirikia. Ndio maana nimefika wakati ambapo Baba akiona mnaharibu utumishi wake, wengine wanagongwa na magonjwa, wengine wanagongwa na mafikira mabaya, wasiharibu kazi yake. Uwe mkubwa, Baba hajali hata kama yeye ni mzee, hata kama yeye ni pastor, hata kama ni overseer, lakini anajali kitu kimoja. Do you really? Wewe unasikia yale nakwambia utende, ama unatenda kulingana na mafikira yako? Hiyo ndio tunaambiwa baada ya hiyo, akiona wale ambao wamejaliwa kuhubiri Injili watakuwa wasaliti, maana hawajijui na hawajielewi. Na ndio maana mwisho wa jambo lile itakuwa ni kilio na kusaga meno. Ndio Masihi akatoa jambo la ajabu sana katika Mathayo 15. Hiyo chapter inaongea vizuri sana. Mkipendana mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na nyinyi mtajulikana kwamba nyinyi ni watu wangu. Nimekufa kwa ajili yenu. Mimi hakuna mtu afaye anaweza kufa kwa ajili ya rafiki zake, lakini mimi nimekufa kwa ajili yenu. Masihi akasema hivyo. Kwa hivyo yule mtu ambaye ana upendo, huyo anampenda ndugu yake, basi huyo ana kipawa cha Baba. Lakini amchukiaye ndugu yake hana kitu na hana sehemu katika ufalme wa Baba. Huyo mtu atakuwa amepotea. Na mwisho atasema, hey, nilikuwa natoa hiki, nilikuwa nafanya hiki, nilikuwa nafanya hiki, lakini akimchukia tu na kumsengenya, hiyo haitamsaidia. Hata ujue amri zote, ujue sheria yote, ujue haki zote, lakini uwe na chuki, hakika huna sehemu katika ule ufalme. Hebu nisomea 22 verse 27. Kitabu cha Ufunuo kinasema nini? 22 verse 27, kama umefika mahali hapo, verse 27. Inasema nini? Bila yako tayari. Tusikie inasema nini katika hayo maandiko.
Inasema hivi mstari wa 7. Natazama naja upesi. Heri ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Endelea.
Nami Yohana mimi ndiye niliyasikia na kuyaona mambo hayo.
Aya, 22 verse 27. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema pale. 22 verse 27.
22 verse 27 Revelation.
No. Nimekosea pale. Kuna kitu ambacho ningependa kukisoma mahali hapa. Ni 21 verse 27. Na inasema vizuri. 21 verse 27. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Kwa hivyo mtu yeyote afanyaye machukizo hataingia katika ule mji wa Yerusalemu. Maneno ya kuchukiza, kitu cha kwanza. Pili, chuki kwa ndugu yako. Yule mtu afanyaye mambo kama hayo hataingia katika ule ufalme wa Yerusalemu ama mji wa Yerusalemu. Hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Mtu yeyote afanyie mambo kama hayo hataingia. Maana nyakati za mwisho ndio tumefikia nyakati hizi. Watu wanafanya machukizo tu. Hata mtu anachukia ndugu yake, anachukia dada yake. Mwingine anafanya machukizo, hata mwisho wake anakuja kusema kwamba yeye ni mwenye haki, lakini huko amefanya machukizo. Na kuna kitabu kingine ambacho nalikisoma na mimi nikashangaa sana katika maandiko hayo nilipokisoma, kwa sababu Kina jambo ambalo Elohim anahitaji, anaweza kutufundisha. Nitakisoma Ezekiel 18 verse 20 inasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba yake hatauchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi. Dhambi zake alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi. Baba atukuze sana.
Amen.
Kwa hivyo mtu akitenda haki ataishi. Haki ya Elohim, kushika amri zake na kupenda ndugu yake. Lakini kama ukighairi na kuacha hiyo haki, basi ule wema wote ulikuwa umetenda utasahauliwa na kuhesabiwa dhambi. Kwa hivyo yule mtu afanyaye machukizo, kwanza anashika amri za Baba, halafu baadaye anatenda machukizo, yaani anachukia ndugu yake. Haitamkumbukeni wakati Wayahudi walipomchukia Yeshua na wakasema huyu si mwana wa Yusufu tunamjua, wakamchukua, wakamchukia, wakachukia pia mitume, nao walikuwa tu Wayahudi kama wao. Wakafanya hata Paulo alipoanza kuhubiri Injili walimchukia, na ni wenzao tu, they are brothers, the Jews. Kwa hivyo hiyo yote tunaelezwa vizuri, mtu aliye na chuki hataingia katika ufalme wa nani? Wa Elohim aliye juu. Yeye afanyaye machukizo hana sehemu katika huduma hii ya siku za mwisho. Baba atukuze sana.
Amen.
Hana sehemu katika injili ya mwisho. Mtu mwenye chuki, mtu ambaye ampendaye ndugu yake, huyo ndio ako na nafasi ya kuingia ama kuhubiri neno hili mpaka mwisho. Lakini mtu ambaye ana chuki, yule mtu ambaye amuonaye ndugu yake kijicho. Kikuyu huwa inasema vizuri sana, mundu wina gĩito kana mundu wina ũiru, ũcio ndarĩ hĩndĩ akona muoyo. Ũguo nĩguo twĩrĩtwo. Na gĩkorwo nĩ ũikaraga thĩ, unakaa chini kumsengenya ndugu yako, huna nafasi katika huo ufalme. Ni heri ungewacha, kwa sababu hiyo itakusaidia. Siku za mwisho huna nafasi katika ufalme huo, huna nafasi katika hiyo injili. Injili ya kweli ni kwa mtu aliye na upendo wa Baba. Nitamalizia na Yohana 15, hiyo niliyoisoma, na inasema hivi, 15 na mstari wa 10 nitaanzia pale. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna mtu aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nawaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Mwisho namalizia nasema haya, nawaamuru ninyi mpate kupendana. Baba atukuze sana.
Amen.
Hiyo ndio silaha kubwa ya kuhubiri Injili. Love inafunga kila kitu. Watu wengi wanahubiri wanasema, na wakisema kwamba upendo, mpende Bwana Mungu wako, hii ndio amri ya kwanza na iliyo kuu. Mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote.
Alafu ya pili nasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hivyo watu wamempenda Elohim, lakini amri ya kupenda jirani yao inaisha kwao. Sasa sijui itakuwa namna gani mwisho wao. Na ndio maana nyakati hizi upendo wa kumpenda ndugu yako unaisha. Kile kitu ambacho uko nacho ni kusema mimi nimeshika amri za Baba, lakini sina haja na ndugu yangu. Hata akiondoka aende, sina shughuli. Hata akiishi namna gani, sina shughuli. Chuki inakuwa ndani yako. Lakini huko mtu anasema niko na amri za Baba. Masihi atakuja na kukuambia sikukujui wewe, wewe utendaye maovu. Siku ya mwisho itakuwa ni kilio na kusaga meno. Kwa hivyo hao hawana sehemu katika huduma hii. Mtu huyo ambaye ana sehemu katika huduma hii ni mtu aliye na upendo wa kupenda Elohim na kupenda ndugu yake. Wewe ukisikia ndugu yako ana shida na una kitu cha kumsaidia, msaidie. Wewe ukisikia kwamba dada yako amepata na shida, ukiwa na kitu cha kumsaidia, msaidie. Na kama huna, muombee. Usiwe na kitu kwa mfuko wako na ndugu yako anaumia. Huna upendo hata kidogo. Mwisho naishia kumsengenya. Huna sehemu katika injili ya ufalme. Wewe sehemu yako ni katika injili ya walio watakaotupwa. Na hiyo ndio watu wengi tuko katika siku hizi. So katika nyakati za mwisho tunastahili kuwa na upendo. Upendo wa Baba ukae kwetu. Mtu aone upendo wa Masihi alikufa kwa ajili yake. Mtu aache ubaguzi. Yule Masihi ambaye anamuita, wacha aingie katika nyumba yake. Wacha kumfukuza. Utamfukuza na utafukuzwa. Maana nyakati hizi watu wamekuwa namna hiyo. Ni watu wa dini tu, lakini si watu waliozaliwa kwa roho na maji. Sio watu ambao wana Roho Mtakatifu, ni watu wa dini tu wameshikilia. Wengine wanasema kweli wataingia Zayuni, na ni haki kusema hivyo, lakini wana chuki ndani yao. Sijui ni Zayuni gani wataingia. Wengine wanasema kwamba wataenda mbinguni, lakini vile wanasema wataenda huko, wana chuki ndani yao. Sijui ni mbinguni gani wataenda. Wengine wanasema watarithi ahera, na wanachukia ndugu yao, hata wanajilipua kwa mabomu. Sijui ni wapi wataenda. Kizazi chote kimepotoka, na huko wanasema hao ni wa dini. Dini itawasaidiaje katika kuingia katika ufalme? Wote wamejihukumu wenyewe bila kujua. Si mimi na wahukumu, wote wamejihukumu, kwa sababu kila mtu ana njia yake na hatasaidia mtu mwenzake. Mwisho wake ni kulia na kusaga meno. Ni heri mtu angewacha chuki, ubaguzi, kinyongo, wivu, kutengana, kutenga ndugu yako, kumchukia, kuona hastahili, wewe unastahili sana. Huna sehemu katika injili ya ufalme. Baba atukuzwe sana.
Amen.
Huna sehemu katika injili ya ufalme. Hiyo ufalme usigoje. Heri ungeenda ukakunywa pombe ama ukalewe, ama uende ukakule bangi yako vile ulikuwa unakula zamani. Lakini ukitaka kuokoka na kutubu, mpende jirani yako, mpende ndugu yako na usimbague. Maana ukimbagua una sehemu katika ufalme.
Ufalme.
Ufalme huu ni wa upendo. Kwa maana jinsi Elohim aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali ana uzima wa milele.
Wa milele.
Kama Elohim alitupenda sisi, hakutukubagua. Wewe naye unahukumu mtu, unamhukumu nini? Kama si hakumhukumu yule mwanamke kahaba aliyempaka mafuta na aliweza kumuokoa, wewe unabagua mtu nini? Kama yule Masihi alimponya yule kipofu, macho yake akaona, Wayahudi wakaanza kumhukumu ni mwenye dhambi. Wewe unahukumu mtu, mwambie nini? Tumerudi katika sehemu ambayo ilikuwekwa wakati ule, watu wenye ubaguzi, wasiopenda kusikia sheria ya Baba, watu ambao hawana neema ndani yao, huku akisema wanajua, watajikuta hawajui. Hiyo ndio itakao mwisho na hatari sana katika siku za mwisho, watu kujiona wanafaa, lakini kumbe hawafai. Ni nyakati za mwisho, nyakati za hatari. Heri tungelipendana, tuwe na upendo, mtu apende jirani yake Ampende ndugu yake, ampende dada yake, na mwisho wake ule upendo utafanya neno la Bwana lipate kuenea. Maana walipoenda kumwona Masihi, Masihi aliwahurumia, hata hakujali vile walikuwa, akawapa mikate, hakubagua. Baba atukuzwe sana.
Amen.
Elohim aliwapa wana wa Israeli mikate kutoka mbinguni, hakuwabagua, aliwapenda tu bure. Masihi naye akakuja akafungua akawapa mikate, hakubagua, aliwapa bure. Lakini wale wanaosema wanajua ndio walikuwa kizingiti kikubwa sana katika huduma ya Injili, na siku ya leo inaenda kujirudia. Wale wanasema wanajua ndio watakuwa vizingiti vikubwa. Neno likihubiriwa la ufalme wanapinga kwa sababu wanajua. Hata ukienda kuwaambia wanajua kufungua maandiko sana, wanaelewa, lakini hiyo maandiko haiwasaidii, ni ya kupinga tu. Kama wale watu wa muhadhara, kazi yao ni kupingana tu, lakini injili ya ufalme hawana sehemu katika hiyo injili. Baba atukuze sana.
Amen.
Tumepewa jukumu la kupendana. Upendo huu tutafanya injili ihubiriwe. Kumpenda Elohim na kumpenda jirani yako, kwa sababu hiyo ndio sasa hivi iko the right way ambayo tunaona hakika kumpenda jirani yako itatusaidia. Na hiyo ndio shetani amewapa watu, mpendeni Elohim lakini msipende jirani yako na umchukie, na ukimwona mwambie hata wewe si wetu. Hiyo ndio inakula watu. Baba anawaondolea roho wake pole pole, wanaenda wakififia, wanaenda wakiisha, wakiwa tu makanisani, watu wameisha kiasi kwamba hata mtu ukimwangalia unakuta kwamba si vile alikuwa wakati alipoanza, amedidimia kabisa. Na mwingine akienda kuhubiri anaenda kutukanana. Kama mwingine alikuwa anahubiri, badala ya kuhubiri anaita watu wapumbavu. Mtu kama huyo sasa, na mko kanisani, unashindwa mtu kama huyo, nani alimpa mambo kama hayo? Hana moyo wa huruma na neema. Yeye kile ako nacho ni roho ya kusoma sheria, na sheria huleta hasira. Baba atukuze sana. Mwisho wake anakuwa ameanguka mtihani. Kwa hivyo Masihi alisema na waamuru mpenda,
Tupendane.
yeye alitupenda, basi alipotupenda akajitoa kwa ajili yetu. Kwa hivyo mtu asiwe na chuki na mwenzake, mtu ampende jirani yake, mtu ampende yule ako karibu na yeye. Usije ukamwona hafai, huenda wewe ukakuta wewe ndio hukufaa na hujui, na mwisho utatumbukia katika jehanamu ukisema yeye wewe ni mkubwa, sijui nilikuwa. Kuna wimbo anasema kwamba nilikuwa mhubiri, Bwana akamwambia nenda zako sikujui, mzee wa kanisa, mimi ni mhubiri, mimi ni mtu gani? Nenda zako sikujui. Ataambiwa namna hiyo. Wimbo tulikuwa tunaimba zamani, ati dhini wewe ndikoi, hata sijawahi kukujua. Baba atukuze sana.
Amen.
Mwingine anasema nilipewa mamlaka, hiyo haitakusaidia, lakini kile kitakusaidia, je, ulimpokea Roho wa Baba? Uwe na upendo ndani yako. Kama huna hiyo, mambo ya uzima sahau. Baba atukuze sana.
Amen.
Hiyo ndio itafanya tuingie. Kama vile Masihi alitupenda na sisi tupendane. Kama una chuki, kazi yako ni kukaa chini kusengenyana na ndugu yako, hiyo hakuna pahali ambapo unaenda. Baba atukuze sana.
Amen.
Huyo ndio Masihi akamalizia akasema, haya na waamuru ninyi mpate kupendana. Baba atukuze sana.
Amen.
Na hiyo ndio itakuwa mwisho wa kila jambo.
Jambo.
Upendo umefunga kila kitu. Love inafunga kila kitu. Mimi sikufundishwa kuchukia mtu, na huwa nawaambia kila wakati, I was not taught that way kwamba niwe na chuki. Nilipoitwa katika imani, the Church of God Seventh Day, sikuitwa kuja kuchukiana. Na kama nitasoma Biblia niwe mtu wa kuchukiana, sina uzima. Baba atukuze sana. Lakini nilipewa kitu kinaitwa upendo. Ndio maana mtu unaona mtu anakaa, baadaye unaona mtu akienda akififia kwa sababu upendo ulimtoa. Baba atukuze sana. Upendo ulifanya nini? Ulimtoka, hana, na mwisho wake ni kuangamia katika jehanamu. Baba atukuze sana. Ni kuingia katika jehanamu. Baba atukuze sana. Kwa hivyo nafasi hii ndio tunaambiwa tupendane. Baba atukuze sana. Tupendane. Hakuna lina upendo kama huu wa kujitoa nafsi yake kwa ajili yetu sisi ambao tulikuwa katika hazina ambayo tulikuwa tumetupwa kule nje, lakini sasa upendo wa Bwana ulikuja juu yetu ili kwamba tuwe warithi wa uzima.
Baba abariki sana na Baba walinde na wape neema ya upendo ndani yenu na mbarikiwe sana. Amina.